Kwa hiyo Mbeya Tulia Marathon tukaona tujikite kuweza kuzalisha vipaji vingi au tuzalishe wachezaji wengi hata tufike sehemu tuwe na wachezaji wengi kama wakina Luiza. Kwa hiyo ndio maana tumeweka siku mbili, tarehe 6 na tarehe 7. Kama Tulia Trust, kwa sababu tuna mambo mengi, tuna majukumu mengi ya kufanya, tunakuwa hatuwezi kufanya yote. Lakini tunapofanya kitu kama Mbeya Tulia Marathon, tunakusanya fedha, tunapata fedha kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kufanya yale mahitaji ya kijamii. Kwa hiyo tunaamini tukirekebisha zahanati au chumba cha chochote kama ni cha darasa ama ni hospitali, tunakuwa tumeigusa jamii kwa upana sana. Kitu ambacho unakiweka kitatumia kwa muda mrefu na watu wengi. Kwa ndicho ambacho Tulia Trust tumekuwa tukikifanya. Kwa hiyo hata mbio za mwaka huu tunafikiria tukafanye nini na maeneo gani. Tayari maombi yapo. Kwa fedha zikikusanywa tunaona zinatosha kwa kiwango gani, na sisi tunaongeza kiwango gani, tunaenda kujenga mahostel na miundombinu ya afya. Tunatamani watoto wetu wengi wa kike wakae kwenye mabweni, kwa sababu kukaa kwenye mabweni tunapunguza zile mimba za utotoni, lakini pia tunapunguza changamoto ya mtoto wa kike kupunguziwa kazi nyingi anapokuwa nyumbani. Kwa hiyo lengo letu kama Tulia Trust, tunatamani kwamba hapa Mbeya kila shule ya sekondari iwe na bweni kwa watoto wa kike.
Mashindano ya mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Mbio hizi zitachezwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 2022 katika uwanja wa Sokoine. Lakini kuna mbio za kilomita 42, kilomita 42 ambayo tunaita 42.2 kiriadha zaidi, na 21.1 kilomita ni mbio zingine, na vile vile kilomita 5 fun run. Hizo nazo zitachezwa siku ya tarehe 7 ambayo ndio itakuwa hitimisho ya mbio zetu za Mbeya Tulia Marathon. Tukienda kwenye viingilio, kwenye mbio za uwanjani pamoja na fun run kiingilio ni 30,000. Lakini kwenye mbio za 21 na 42 itakuwa kiingilio 35,000. Zawadi. Mbio za uwanjani kutakuwa na washindi watatu. Mshindi wa kwanza atapata 500,000, mshindi wa pili atapata 350,000 na mshindi wa tatu atapata 150,000. Hao washindi wa mbio za uwanjani. Lakini kwenye mbio zetu za barabarani ambazo ni mbio za kilomita 21, mshindi wa kwanza atapata zawadi milioni 2 na mshindi wa pili atapata milioni 1 na mshindi wa tatu atapata 700,000, mshindi wa nne atapata 400,000, mshindi wa tano 200,000, mshindi wa sita mpaka wa 10 watapata 100,000 moja. Hizo ni mbio za kilomita 21. Lakini tukija kwenye mbio za kilomita 42, mshiriki atakayeshinda atapata milioni 3 mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili atapata milioni 2, mshindi wa tatu atapata milioni 1, na mshindi wa nne atapata 500,000, na mshindi wa tano atapata 300,000, na mshindi wa sita hadi wa 10 atapata 140,000. Hizo ni zawadi zetu za mashindano ya Mbeya Tulia Marathon.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.